Mtendaji mkuu wa Simba katukana Kiingereza stupid, kawatukana bodi ya ligi na watendaji wake. Mwenyekiti wa Simba kawatukana Kiswahili pumbavu, bodi ya ligi na TFF. Adhabu yao 500,000 tano, Walipewa 500,000 tano bila faini. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote ya tusi lolote, miaka 2 na milioni 20, kwa sababu mimi natoka Yanga, wale wako Simba. Sijuzi tumpigwa faini ya 500,000. Na clip umesikia anasema stupid. Yule mwingine amefika mahali anasema bodi ya ligi na TFF washapanga Yanga awe bingwa, sisi tutakwenda Kongo, Zambia. Hakuna kauli mbaya kwenye football kama shutuma za kupanga matokeo. TFF imetajwa hadharani inapanga matokeo na bodi ya ligi. Faini 500,000. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote, milioni 20. Ndio faini kubwa zaidi kwa kupigwa kwenye mpira wa nchi. Wanasema juzi anaulizwa kuhusu kesi nyingine, anasema bado zile hazijakamilika, unajua yale mashauri bado yamekamilika. Yanga tushapeleka ushahidi wetu, mimi nishapeleka ushahidi wangu, swala Barbara, swala langu yashaisha muda kabla hili. Lakini hili silikuwa ni maalum ili mimi sishiriki wiki ya mwananchi. Hili ni maalum ili mimi nisishiriki wiki ya mwananchi. Na washaanza kupita pita kwenye vikodo huko. Leo nimepokea message nyingi za unajua ukienda kufanya press leo ndo tutakufungia maisha. Nyie ni nani? Mtakaa milele hapo? Wangapi walikuwepo na power kuliko mlizokuwa nazo ninyi? Wako wapi sasa hivi ndugu zangu? Kulikuwa na miamba hapo. Miamba hapo imeongoza mpira wa nchi, iko wapi? Waliishia wapi? Hamjifunzi. Kila siku tu ni kanuni mnatengeneza kwa ajili ya kuionea Yanga. Hii wiki ya mwananchi inahamasisha football, inaleta uhai kwenye mpira wetu. Kama wiki ya wenzetu inanogesha football. Tunaweza, kwa mfano sisi Yanga tumekusudia kuelekea wiki ya mwananchi tuwe na ujumbe maalum wa kuhamasisha sensa kwenye nchi wiki nzima ile. Faida yake ni hiyo. Leo unaenda kumkata miguu msemaji wao atakayehamasisha life lile tamasha au lidode. Halidodi. Halidodi, niwepo nsiwepo, halidodi. Kipindi hiki tuendelee kusubiri mamlaka, lakini na sisi tumepeleka malalamiko yetu Baraza la Michezo kwa maana ya msajili, kulalamikia ukiukwaji wa sheria za nchi kwa kamati ile kufanya maamuzi bila kanuni kusajiliwa. Lakini cha kuchekesha ndugu zangu, juzi nimemsikia mwenyekiti anasema hukumu iko tayari, anayetaka aje kuchukua nakala. Tumeomba mara tatu mpaka leo mawakili wangu kwa barua, kwa mdomo na risiti tushalipia. Nia ya kukata rufaa, hawataki kutupa nakala ya hukumu. Mpaka leo hivi ninavyokuambieni, mpaka nakuja hapa bado hawatupi nakala ya hukumu. Hawataki. Wanaogopa. Wanaogopa. Wanajua hawawezi katika nakala ya hukumu kuandika kile walichokisema juzi kwenye press. Kwa hiyo wanatafuta namna. Mpaka leo, wakati juzi kasema iko tayari mje kuchukua. Tumeenda sisi wenye kesi tulioshtakiwa, hawataki kunipa. Na tushalipia, hawataki kutoa. Kwa hiyo haki ya kukata rufaa sina, kwa sababu nakala hukumu wamegoma kutoa. Mpaka leo. Wanajua Inawezekana angakata rufaa chombo cha juu, kamati ya maadili, bila kuangalia kwamba kanuni zao wamesajiliwa hawajasajiliwa, wakaona hakuna kesi hapa, wakaniruhusu. Kwa hiyo wanafanya delay. Hii inafanyika delay maksudi mpaka wiki ya mwananchi ipite hivi, mechi ya Yanga na Simba iishe hivi. Kwa hiyo hapa baadaye wataangalia. Najua ni delay. Hatuwezi kuendesha mpira kwa kufungiana bila sababu, na hatuwezi kutumia wanaharakati kudhalilisha wenzenu. Na mimi nina mchango wangu kwenye football nao, hata kama mna udharau leo, hata kama mdogo nao, hususan kwenye swala promotion, kwenye swala la hamasa. Aidha mnakubali mnakataa, huo ni ukweli. TFF mmenitumia sana kwenye mechi zenu za timu ya taifa kama mjumbe wa kamati ya kudumu ya ushindi ya timu ya taifa, na mkaunda kamati ndogo ndogo, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Nilikuwa natumia mpaka nyumba yangu fanya hamasa ya mpira ya timu ya taifa, tena sio wakati ule wa Simba wala Yanga. Hawa wasanii wote mnaona, hawa wote hao, kina Hamisa, kina JB, sio kina hawa, kina Zamaradi, sio kina, wote hao, kina Diamond, kina Ali Kibao, kina Harmonize, bila kubagua wasanii, kina Kigosi, kina nani, na waalika nyumbani kwangu, tunakula kwa gharama zangu, aidha jioni au mchana, mnapiga biriani au usiku. Naambia mimi ninayo ajenda, tuna mechi wiki ijayo timu ya taifa labda na fulani, naomba msaada wenu. Kila mtu aposti jamani, na watumia maposters. Mechi moja hapa tulifanya kufuru hapo, wadhani iliibuka tu wale watu, promo ile ya kufa mtu hapa na Uganda ile. Haujawahi uwanja wa taifa kujaa. Nilikuwa kila siku naita makundi haya nyumbani, tunapiga mpunga, hawa tunakuja kuchoma nyama. Yes. Katibu anajua, Karia anajua. Basi hata mchango huo hamuuthamini. Mmeenda kukaa kwenye press mnanidhalilisha. Mnaharibu. Mimi nina watoto, mtu wangu mkubwa anasoma university, na mke, na wazazi. Wazazi ambao baba zangu wana mchango mkubwa kwenye mpira. Na hapa sitaki nipendelewe, sitaki nisamehewe, isije kaeleweka nimekuja kuomba msamaha au kutaka huruma. Sitaki huruma, nataka haki nitendewe. Sijaja hapa kutaka huruma, sihitaji huruma ya mtu katika haki. Siko hapa kuomba huruma, narudia, niko kutaka mamlaka zitende haki, zitendee haki nafsi ya Haji, zitendee haki nafsi za wanayanga, na ziutendee haki nafsi za wapenzi wa mpira wa miguu wa Tanzania. Na hii kupata vyeo hivi unafikia level ya kusema mpaka baada ya rais ni mie. Jamani, jamani, hivi mnajua mamlaka ya rais wa nchi? Yaani hata mimi unajua wakati anaongea mimi natetemeka mimi. Hii. Ushafikia ukubwa kwamba baada ya rais wewe kisa unaongoza mpira. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwashukuru, lakini niendelee kuwaasa. Mnapokaa mnaweza mkafanya makosa, mnaweza mkarudia makosa, lakini msishiriki katika kudhulumu nafsi za watu. Ita backfire kwenu. Na historia ya nchi yetu na nchi zote duniani, waliodhulumu watu hawajaishia pazuri. Iwe kwenye kisiasa, kwenye mpira, kwenye corporate, hawajawahi kuishia pazuri. Dhuluma ina kawaida ya kujirudia rudia, afu inalipa. Na kwa sababu wakati ule mna madaraka, mtakuwa na watu wanawasupport wawili watatu ambao mnawalipa visenti senti, hao watu basi watasema, watatumia hizo platform zao ndogo ndogo sana, kwa sababu hazina athari wala hazijawahi kuniathiri kwa sababu, lakini lazima tuseme kwamba msitumie hizo nafasi vibaya, kuna kesho na kesho kutwa. Na kwa kuwa nakala hukumu sijapata, mpaka pale nitakapopata na haki ya majawabu ya malalamiko yetu ya msajili na baraza la michezo juu ya Complaint yetu ya kutosajiliwa hukumu, sorry, kutosajiliwa kanuni, na mpaka pale tutakapata haki ya kuappeal, mimi bado msemaji wa Young Africans. Hukumu haiwi hukumu kwa kwenda kwenye media. Hukumu kwa mujibu wa taratibu ni lazima nipate nakala ya hukumu, ndio taratibu walizojiwekea wao wenyewe wataalamu kule kwenye mpira. Sijapewa, wameninyima. Mimi bado msemaji wa Young Africans na nitaendelea kufanya shughuli za Yanga hadi pale nitakapopata nakala ya hukumu na kusubiria majibu kutoka BMT, ambao naamini kakaangu Ndengereko, ake mimi upande wa mama yangu asili yake ana Undengereko, baba wa babu yangu au babu yangu mimi baba yake au babu wa mama yangu alitoka nchi inaitwa Yemen, kwenye mji unaitwa Hadhramut, akaja Dar es Salaam, akapita Zanzibar, akenda akakita sehemu inaitwa Muhoro Rufiji, akaoa Mdengereko, ndo akazaliwa babu zangu, hatimaye mama yangu, hatimaye mimi. Kwa hiyo mimi kwa minajilio mimi na Mchengerwa ni wote Wandengereko, na naamini Wandengereko tunasimama na haki. Waziri wangu Mchengerwa akasimamie haki ya kiapo chako cha katiba, kwamba huwezi kuruhusu kama ulivyosema siku ile kwa mbwembwe kwamba niadhibiwe, basi nenda kwa mbwembwe hizo hizo kasimamie utekelezaji wa kwamba kanuni lazima zisajiliwe. Wewe unasimamia Wizara ya Michezo na kanuni za wizara yako za maadili kupitia TFF hazijasajiliwa. Naamini utakwenda kusimamia kiapo chako cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana wanahabari.